Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii picha unaona hapa video yao na trend kwa sababu anasemekana Msomali ameolewa na Mkamba. Hiyo si big deal. Wasomali anaolewa na Mjaluo, anaolewa na kabila yote hiyo tunajua. Lakini mi swali niko nayo ni haya, mimi wasawa Msomali ameolewa na Masai, niko na Msomali ameolewa na Mjaluo. Sasa hizo si big deal. Mi swali niko nayo, hao wameoana, nani Muislamu nani Mkristo? Kama wote ni Wakristo ni sawa, kama wote ni Waislamu ni sawa, lakini kama mwanamke ni Muislamu na mwanaume ni Mkristo, hapa hakuna ndoa. Hapa wanafanya usharati, hapa wanafanya zinaa, hapa wanafanya ukahaba, hapa wanafanya umalaya. Hapa hakuna ndoa kisheria ya Kiislamu. So sijui kisheria ya Wakristo iko vipi, kwa sababu sisi Waislamu kunataka kuoa, unataka kuoa Muislamu au unataka kuoa mtu si Muislamu na wewe ni Muislamu, lazima one of them akuwe Muislamu ndio muoe, akuwe Muislamu ndio muoe. Lakini huwezi oa kama wewe ni Muislamu na huyu ni Mkristo, hiyo haifai. Kwa sababu gani? Ya haya, utakuwa naenda dini gani? Bibi naenda Ukristo, mama bwana naenda Uislamu, au ina opposite unaenda aje? Hiyo ni number one. Number two, mtoto kuzaa atakuwa kwa dini gani? Muislamu au Mkristo? Number three, huyu mtoto ataitwa jina gani? Mkristo au ni Muislamu? Number four, hii ndoa yenyu itashikanishwa kivipi? Kiislamu au Kikristo? Ni pasta au ni imamu atashikanisha hii ndoa? Ya tano, ukikufa utazikwa kwa dini gani? Ukristo au Uislamu? Hiyo ndio swali ambayo tunauliza. Wacha hayo peke yake. Wanyama wa nyumbani, wameshaona punda kipanda ng'ombe, wameshaona kuku kipanda bata, wameshaona umbwa kipanda paka? Niulize swali.